Wakati huo huo, viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo jijini Dar es Salaam wamepinga ushiriki wa maandamano yanayotarajiwa kufanyika Januari 24 mwaka huu yaliyoitishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa madai kuwa hayana tija kwa taifa na yanalenga kuondoa utulivu uliopo katika jiji la Dar es Salaam.
Mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam Namoto Yusuf Namoto akizungumza na waandishi wa habari amesema wamesikia kauli zilizotolewa na Chadema kuhamasisha vijana kuandamana na kudai kuwa njia sahihi ya kufikisha ujumbe au malalamiko ni kukutana na sio kuandamana.
Kama wamachinga na wafanyabiashara ndogo ndogo wa mkoa wa Dar es Salaam hatuungi mkono maandamano kwa sababu kwanza tumeona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya juhudi kubwa ya kuweka maridhiano ya kisiasa. Ameweka maridhiano kwa lengo la kuweka uwanja mpana wa kujadiliana, kwamba jambo lolote lile ambalo kwamba ni chama tawala, vyama vya upinzani, wananchi kwa ujumla wanaona kuna eneo mambo hayako sawa, tunarudi mezani tunajadiliana.
Naibu makamu mwenyekiti wa Machinga Taifa Steven Lusindo amewataka machinga nchi nzima kupuuza wito wowote wa kuandamana na badala yake kushiriki katika biashara zao ili kuongeza vipato vyao na taifa kwa ujumla.
Tarehe 23 na tarehe 24 Mheshimiwa wetu mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema ni siku ya kufanya, ni siku mbili za kufanya usafi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akituomba, tuko lazi sisi kushiriki katika shughuli ya usafi na jamii na vyombo vingine vyote ambavyo vitashiriki tarehe 24 tarehe 23. Kwa hiyo sisi kama wamachinga nchi nzima hatuungi mkono maandamano. Mwenyekiti amesema hapa wamachinga tuna shida nyingi. Kwa hiyo watu wa kwanza ambao wangeanza kuanzisha maandamano ni sisi wamachinga, lakini fursa zipo, tunazungumza na viongozi wetu kuhakikisha kwamba tunatatua matatizo yetu.
Kama wenye viti wa wilaya zote tano, hatuko tayari wamachinga wetu wa wilaya zetu waingie kwenye maandamano. Tumeona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametutambua sisi machinga, akatupa wizara kama kundi maalum, akaenda mbali zaidi. Sisi wamachinga leo tumethaminika, tuna umoja na tuna taasisi mpaka mabenki yameweza kukopesha wamachinga. Kama kuna mtu anataka kuandamana, tunaamini mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama, ni mlezi, milango yake iko wazi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.